Nilikuwa mvuta bangi na mambo zile. Nilikuwa father akimwaga maji hapa ikose kuniguza, akienda ila nyingine naenda huko, nataka hiyo maji niguze. Nilikuwa na imani na hii wimbo ambao wanaimba, uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Naingia nyumba yako Bwana, naingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakase mimi. Kwa sauti shetani asikie. Unioshe nitakase mimi. Oh, uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase mimi.
Niwe mweupe kabisa.
Oh, kweli nioshe nitakase kweli.
Niwe mweupe kabisa.
Baba wetu, katika jina la Yesu, maji hii iwe silaha mikononi mwetu.
Amen.
Kila yoyote maji hii itaguza maisha yake, wacha ukavu ya maisha iondoke. Kuanzia leo maisha yao iwe na unyevu unyevu, mikono yao iguze chochote na imee. Ninaomba kupitia maji hii, kama uliponya ukoma ya Naaman, leo ukaponye ukoma ya mtu.
Yes.
Kama ulirudishia mtu macho ya kuona, leo ponya vipofu walio hapa katika jina la Yesu.
Yes.
Kama ulituma Petro ndani ya maji na ukamwambia ashike samaki atoe pesa ndani, ndivyo kupitia kwa maji hii chochote kilichomezwa kitapigwa jioni ya leo. Inua mikono yako sasa kwa jina la Yesu, ninatangazia maji hii, yoyote atakayegusa wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu, wapokee uhai in the name of Jesus.
Yes.
Kuanzia leo maisha yako haitakauka tena. Kuanzia leo mvua ya wakati itakunyeshea. Utaolewa kwa wakati unaofaa. Utazikwa kwa miaka ya kushiba. Watoto wako hataishiwa tena, hautalala njaa tena. Nguvu ya wachawi imekwisha. Kuanzia leo ufanikiwe. Kuanzia leo watoto wako wapande mandege, ujenge manyumba, wafanye maharusi, watoke kwa ulevi. Kuanzia leo wanaotaka kuandikwa kazi wapokee hiyo kazi, wanaotaka visa wapokee visa, waende Amerika, waende Qatar, wafunguliwe milango in the name of Jesus. Inua mikono yako sasa kwa jina la Yesu, kila vifungo juu ya maisha yako come out kwa jina la Yesu. Roho zote za kichawi, chukua virago na uondoke, ondoka ndani yake sasa. Wewe roho wa kishetani, come out of our body, chukua virago na uondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila vifungo iliyokamata maisha yao ninatangaza ivunjike. Roho yote ya ulevi kwa jina la Yesu, chukua virago na utoke. Come out. Come out. Inua yeye juu. Kila maroho yaliyokukamata sasa yaondoke kwa jina la Yesu. Kila mapepo yaliyokufunga ondoka. Come out. Come out. Loose her body in the name of Jesus. Come out. Toka. Toa uchawi wote. Toa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Niamshie huyu.
Kwa jina la Yesu, walioshika maisha yako waiachilie sasa. Wewe roho wa kuzimu, ondoka ndani yake na umwachilie kuanzia sasa. In the name of Jesus. Na kutangazia uhuru wako kuanzia leo. Roho za uchawi, come out, out, come out, Musa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mnataka Babu Boy achape wimbo moja? Eh? Hey, hey. Nani wako na vitu ya kishetani walete? Hizi zimeanza kuletwa. Nani yako na zingine? Hebu ambia jirani yako peleka hiyo uchawi wako huko mbele. Haya. Sikia. Sikia kabla tumalize. Wangapi wanapenda Pastor Moses? Hii sikia, sikia kidogo. Hii yenye naenda kuambia hawezi waambia. Unaona hii mkutano, hizi vyombo si zake, amekodesha. Zaidi ya 300,000 imetumika hapa kwa ajili ya nafsi yenu. Anawapenda. Mimi nataka kuomba kama Reverend Koske. Hakuna pesa kidogo na hakuna pesa mingi. Kama unaitoa kama sadaka, Mungu huwa anapokea. Kama ungependa, ninaona watu hapa soba, kuna watu nikiangalia sura yao, Mungu amewapa maduka hapa. Unaweza enda kwa hiyo duka yako, chukua sadaka na uletee mtumishi wa Mungu. Ana wazungu, hiyo pesa ni mfuko yake kwa ajili yetu watu wa Shauri. Najua kuna watu wengi hapa mmebarikiwa na mabiashara, mnauza mboga, mnauza maduka, mko na butcher kama pale. Akishuka hapa chini, mumuulize mzigo ni gani uko nao tukusaidie. Kuna wakati nilienda kuhubiri mahali, mtu mlevi alileta bahasha ya 100,000 na hajaokoka. Akaniambia ile kazi unafanya na maneno umeongea imenisaidia. Shika hii. Mimi nikaona ni mlevi, nikafikiria tu ni vitu ya ujinga. Kufungua nikahesabu moja mpaka 100,000. Mixer ambao ninatumia ni mama mlevi alininunulia ya 150,000. Kwa hivyo hatuwezi kusema watu wenye ni walevi hawapendi Mungu. Si ni uongo? Si mnapenda Mungu? Lakini leo mumeokoka nyinyi si walevi, sawa? Nataka muingie kwa mfuko yenu ile kitu ya kuweka, ile vitu ya kuweka sadaka. Ingia tu kwa mfuko yako, toa kwa moyo wa kupenda. Alafu kuna wimbo huyu anaimbanga beat ile ya Kakai Kilonzo. Unaijua? Umeweka tayari? Haya. Shika hiyo sadaka yako tuiombee. Hata kama ni shilingi 100, 1,000, sitaki kusema 20 kwa sababu nimeombea mikono yenu ibarikiwe. Kuanzia 100, chochote ambao uko nacho, shika na uinue juu niombee. Inua tu chochote ambacho uko nacho, ama unasikia hauna saizi na ungetaka kumuletea. Iko kwa simu, inua hiyo simu juu. Iko nyumbani utaleta, inua tu mkono juu niombee. Uko na moyo wa kupenda kutoa na una saizi, inua tu hiyo.